Kawaida huwa hapa hatukaribishi watu, kwa naomba tusiwakaribishe, lakini tunashukuru kwa ujio wako na kamati yako. Sasa bila kupoteza wakati, labda niseme kwanza, kwa sababu kwa niaba ya kwako na waandishi wa habari, kwa nini tuko hapa. Kama mnavyokumbuka, katikati ya mwaka mwezi wa 7, mkuu wa mkoa alitembelea hapa, sio kwa mara ya kwanza, na baada ya kuona huduma zinazotolewa na watoto wanapoteseka, wale ambao hawana uwezo, aliamua na kusema kwamba kila mwezi Janabi na taasisi yako mtawasaidia watoto 10, yani milioni 20 kwa mwezi. Na kama mnavyojua operation zetu sio milioni 2. Operation ni milioni 6, milioni 8 mpaka milioni 30, inategemea operation ya aina gani. Lakini mkuu wa mkoa na sisi wote tunafahamu kwamba serikali peke yake haiwezi hili jukumu zito. Lakini tukaona kwamba kama tunaweza kupata wachangiaji wakaweza kutoa milioni 2, alafu serikali inajazia kama inavyojazia kawaida, itakuwa tumejumuisha kila mmoja wetu. Na walikwenda hatua zaidi kwamba hata wale wenye shilingi 10, 20,000, bado mwisho wa siku ukizikusanya zitaweza kusaidia kwa njia moja au nyingine. Niseme tu hilo zoezi tulifanikisha. Alitafuta watu tukapata milioni 60 ambao tulipata milioni 20 kwa mwezi kwa miezi 6, tukaweza kukamilisha watoto 60. Kwa hiyo zilipatikana milioni 120. Kwa hiyo limefanikisha, na nafikiri watoto kwa wageni wetu au watoto bahati mbaya wote, sio bahati mbaya, niseme bahati nzuri, wote wameshakuwa discharged, hawapo, wamerudi nyumbani na kuendelea na maisha. Hawa mliowaona leo huko juu wanaosubiri, hawa ni wapya. Sasa kwa nini hii namba huwezi kuiona inakwenda chini ghafla? Naomba niwape data za mwaka 2018 za Tanzania. Tanzania wanazaliwa watoto karibu milioni 2 kwa mwaka. Sasa katika watoto milioni 2, 0.8, 0.8 to 1% they'll be born na congenital heart disease, watazaliwa na tatizo la moyo, na karibu asilimia 25 katika hao watahitaji operation katika hatua moja ya maisha yao. Vinginevyo wengine hawatafikisha mwaka mmoja, wengine hawatafikisha birthday yao ya 5, wengine watafikisha, lakini nafikiri mkipata nafasi muongee na kina mama hawa watoto waliokuwa na matatizo ya moyo kabla hatujawafanyia upasuaji, hali zao zikoje? Hawawezi kucheza sawa sawa, vipindi wanakosa shule siku nyingi na kuishia kutomaliza shule ya msingi na kuongeza mzigo kwa wazazi. Kwa Mheshimiwa Makonda akaenda hatua ya pili, akasema kwa nini tusifanye zoezi ambalo litawezesha kusaidia namba kama hiyo hiyo kila mwezi kuanzia Januari mwaka 2020. Tufanye ndo sherehe yetu ya nani. Sasa tungeweza kufanya hii sherehe au huu mkusanyiko mwezi wa kwanza, lakini kama alivyoahidi kwamba jamani, kabla Christmas hebu tusherehekee pamoja na watoto wenye shida. Mheshimiwa Makonda, hawa watoto waliokuwa mbele yako hapa hawajafanyiwa operation. Kwa hiyo huu mchango ambao tutautangaza baadaye, tutaanza na hawa watoto wale watakao qualify kwamba hawana uwezo, wazazi wao watachangia baadhi ya nani, lakini kuanzia mwezi wa kwanza, kwa sababu najua hela za mwezi wa kwanza zitakazotangazwa baadaye hapo kidogo zitatosha kuanzia mwezi wa kwanza na wa pili, kwa sababu tumepata hela Hizi mtakazozitangaza leo tayari ambazo ziko tayari zitaingia na sisi za watoto 50. Kwa tuna uhakika kabisa mwezi wa kwanza na wa pili wa kuweza kufanya hizi upasuaji bila shida. Kwa mimi kwa niaba ya wenzangu na washukuru sana.
Mimi kwa niaba ya wanakamati wenzangu ningetaka nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kututeua kuingia katika kamati hii. Tunaelewa kwamba hii kamati ni kamati ya kujituma kutekeleza mambo ya kiutu, jambo ambalo ni kwetu sisi ni tunaona ni we are very honored really to be included in that committee. Kazi yetu ni kujaribu kuzungumza zaidi na wenzetu tuliofanya nao makazi kwenye corporate segment, kwenye makampuni mbalimbali ambao tunawafahamu, lakini hata wale ambao tuwafahamu. Watanzania lazima tuenzi jamii tunayoishi humu kama corporate citizens. Kwa hiyo ni lazima tujaribu kuwafikia wote ili waweze kuchangia kwenye swala hili ambalo serikali tayari inachangia kwa kiwango kikubwa sana, na sasa tunahitaji shilingi milioni mbili mbili kwa kila mgonjwa ili kukamilisha hilo jukumu la serikali pamoja na jamii yetu ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi na kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati hii ambayo iliundwa imenifanya nisilale usiku na mchana, japokuwa bado tunaamini kwamba jukumu hilo litaendelea na naamini halitakuwa kwamba itaisha. Naamini kwamba Mheshimiwa Makonda ataendeleza au ataongeza ule muda wa hii kamati mpaka hapo tutakapofikia malengo ambayo tumepewa na tumepeana. Niseme kwamba tuliwekewa lengo la mwanzo, lakini mimi kama tulivyosikia akizungumza Profesa Janabi ni kwamba hilo lengo ni mwanzo, kwa sababu wateja wanazidi kuja, wagonjwa wanazidi kupokelewa na wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo naamini kwamba hata tukivuka lengo tutakuwa tumefanya cha ziada, na Mungu atatubariki na atabariki wote ambao watahusika kwenye swala hili. Kwa hiyo tulianza kazi hiyo, tuko wajumbe zaidi kidogo ya 10 ambao tumeshakutana katika mikutano miwili tuliyofanya, na tuliamua kulikuwa na mawazo kwamba tuende pia tushirikishe Watanzania, tushirikishe umma wa Tanzania kwa ujumla kwenye swala hili, kwa sababu kila mtu kitaweza kumgusa kwa namna yake na kila mtu anataka apate baraka kwenye swala hili. Kuna wengine wamepitia hapa pia ambao pia wangetaka nao wachangie kidogo kwa wale ambao bado wapo hawajapata matibabu yale. Kwa hiyo tulizungumza swala hilo kwamba tuanze namna gani, tuende tu kwa makampuni au tuende na kwa Watanzania, umma mzima waweze kuchukua fursa kwenye swala hili zima. Lakini tuliamua kwamba kwa kuanzia na kwa makusudi kabisa tujaribu kulenga yale makampuni makubwa ili tuweze kuraise ile kiasi cha mwanzo ambacho tulikuwa tunahitaji. Alafu ndio pengine tufikirie kuingiza umma na kuomba vyombo vya habari pamoja na mitandao ya simu iweze kutusaidia katika kutekeleza hilo la kuwafikia wengine. Naamini kwamba tukitekeleza mikakati hii miwili sambamba kama tunavyopendekeza sasa, tuendelee pamoja kwamba tutakusanya hizo, tunaweza tukafikia hata mara mbili ya lengo, na ile lengo ikifikiwa mara mbili ina maana kwamba tutakuwa tumeweza kushika au kuwahudumia watu wengi zaidi katika hospitali hii. Sasa niseme kwamba tumepokea mpaka sasa hivi kutoka kwa wafadhili wafuatao fedha. Sitataja kila mmoja ametoa ngapi kwa sababu wengine watajisikia vibaya, lakini tumepata kwa TANROADS, Tanzania Roads, tumepata NMB, tumepata Habib Bank. Habib Bank wao wako hapa. Tumepata kwa Oni Sajad, lakini wale wanafanya zaidi na Azim. TTCL wako hapa, nao wameshachangia pesa. DSTV MultiChoice chini ya uongozi wa Jacqueline Woiso wamechangia. J Kalisa amechangia, Coca-Cola nao wamechangia, Swissport wamechangia, TRH wamechangia, Bayport wamechangia na I&M wamechangia. Jumla ya fedha hizi ukijumlisha pamoja na pledge ambayo naamini itakuwa honored ya watu wa Halotel, Hawa hawa waliosema watu wataanza hiyo ya campaign ya mass campaign immediately. Tukichangia yote inakuja ni shilingi milioni 115. Sasa naona na mimi niongeze hapo zangu 5 iwe basi 120.
Tulipokuja hapa na mgeni akaniambia, bana, hapa kweli ni Dar es Salaam, maana akaona hapa kama ni Ulaya. Kwa hiyo tunasema, naelewa kwamba labda Watanzania wengine hawaelewi, hata kufanya usafi hapa ni gharama. Usafi na gharama. Lakini ilivyokuwa safi na ilivyokuwa imependeza kwa kweli, kwa hilo peke yake unastahili. Alivyosema mwenyekiti wangu kwamba kwa kweli sisi tunafurahi kuteuliwa na kutumwa na mkuu wa mkoa ili tuweze, tunaona kwamba sisi tumepata bahati ya kuweza kuwafanikisha kwa njia moja nyingine kuweza kutafuta hizo hela, na tutaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wa mkoa kuwa na imani na sisi, na mkuu, tutakuwa kila siku tuko na wewe. Mimi wakati tunazungumza hapa Tanzania Road Haulage amechangia milioni 10. Lakini mimi na uhusiano mzuri na upande wa Moi vile vile, na Dr. Janabi anaelewa hivyo, na wao waliniomba wanatafuta mchango wa karibu milioni 500 kwa ajili ya watoto wenye vichwa vikubwa. Sasa hizo milioni 10 zingine ambayo nazichanga, taomba kwamba nisitoe hapa, nipeleke kwa ruhusa yako mkuu wa mkoa kama utakubali. Kwa hiyo tutaongea na watu wa Moi, Dr. Shabani na Boniface, kwamba na wao vile vile sisi tutajaribu kuwachangia, sio kwamba tunaingiliana, lakini najua nyinyi wote mna huruma ya kuweza kuona kwamba mwingine anamsaidia upande wa moyo, mwingine anamsaidia upande wa kichwa, kwa ajili ya watoto wote ni watoto wetu. Nataka niseme tu mwisho, kwa Tanzania kuchangia ni wajibu wetu, sio hiari. Nataka kila mtu aelewe kwamba unapozaliwa mkamilifu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima utoe sadaka, na hiyo sadaka inamsaidia mtu mwingine ambayo hana uwezo. Tunamshukuru sana Rais kwamba anachangia zaidi ya 80% ya matibabu haya, na imetubakia sisi mzigo mdogo tu wa kuchangia shilingi milioni 2 peke yake. Kama angekuwa anapelekwa India, hiyo milioni 2 peke yake haitoshi nauli, licha ya kuweza kugharamia vitu vingine. Kwa hiyo naomba kwa Watanzania waelewe wazi kwamba ni wajibu wetu wa kuwachangia ndugu zetu hawa wote, watoto wetu wote hawa ni watoto wetu. Hatusemi kwamba huyu ni mtoto wa jirani, mtoto wa jirani ni mtoto wetu, na mtoto wetu ni mtoto wa jirani. Kwa hiyo naomba Watanzania wote tuamke na tuseme kwamba mkuu wa mkoa au waziri au rais, mwisho hatutaki kwenda nyie kwenda kuomba, kwa hiyo kupata msaada. Sisi sio omba omba. Sisi tunaweza tukawafanya ndugu zetu wawe wana kiburi, au sijui kiburi ni neno kubwa, neno baya, lakini wawe proud kwamba Watanzania wenzetu wanaweza kutuchangia, na sisi tunasema hivyo kwa ajili tunaamini wazi kabisa na tunaelewa mchango wa rais wetu anavyohudumia. Kazi aliyofanya, saa nyingine huwa anabishana watu, kazi ya miaka 20 kafanya kwa miaka 4. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.